Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa nusu fainali ya Mapinduzi Cup ambao tumetoka kushuhudia hapo siku ya jana katika uwanja wa Amaan Complex uliopo visiwani Zanzibar ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, na mchezo huu uliweza kumalizika mara baada ya mikwaju ya penati kuamua mchezo huu, kwa sababu katika dakika 90 tuliweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba na Singida Fountain Gate waliweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, ambapo bao la Singida lilifungwa na Elvis Rupia katika dakika 11, huku bao la Simba likifungwa katika dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika 6 na Fabrice Luamba Ngoma. Katika mikwaju ya penati Simba waliweza kupiga mikwaju mitano na kupata mikwaju mitatu, huku Singida wakipiga mikwaju mitano na kupata mikwaju miwili. Kwa hiyo Simba wakafuzu hatua ya fainali ya michuano mikubwa Mapinduzi Cup kwa kupata penati tatu, huku Singida wakipata penati mbili. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate kumalizika, basi katika mchezo huu kuna matukio mengi tata ambayo yaliweza kujitokeza katika nusu fainali ya Mapinduzi Cup na kuweza kumchanganya mwamuzi wa katikati ambaye aliweza kupewa dhamana ya kusimamia mchezo huu, Nasri Salim, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kwa uwezo wake aliweza kuzitafsiri zile sheria 17 zinazosimamia mpira wa miguu. Sasa tukienda kuangalia moja ya tukio tata ambalo limeweza kujitokeza katika mchezo huu ni tukio la dakika za nyongeza ambazo ziliweza kuongezwa katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate. Dakika ambazo ziliweza kuongezwa zilikuwa dakika 6, lakini Simba waliweza kucheza mpaka dakika ya 110. Sababu za Simba kucheza dakika hizo nyingi ni kutokana wakati dakika 6 zimeongezwa, basi kuna baadhi ya wachezaji wa Singida Fountain Gate walikuwa wakijiangusha mara kwa mara. Kwa hiyo mwamuzi wakati aliamua kufidia zile dakika ambazo wachezaji wa Singida Fountain Gate sometimes walikuwa wakimzuga yeye, yani kumzonga. Kwa hiyo aliweza kufidia zile dakika ambazo ziliweza kupotezwa. Kwa hiyo wachambuzi wengi na kutoka katika mchambuzi wa kipenga cha mwisho Osman Kazi wameweza kwenda mbali zaidi na kusema kwamba mwamuzi huyu aliweza kuzifidia zile dakika ambazo wachezaji wa Singida Fountain Gate walikuwa wakizipoteza. Lakini tukio jingine ni tukio la goli ambalo Simba walipata katika dakika ya 96 zikiwa zimeongezwa dakika 6. Lile goli ukiangalia mchezaji Saido Ntibazonkiza aliweza kupiga cross, kisha golikipa wa klabu ya soka Singida Fountain Gate aliweza kuudaka ule mpira, lakini mwamuzi aliweza kutafsiri wakati anaudaka mpira ule ulikuwa umetoka nje. Kwa hiyo golikipa aliweza kutoka nao nje, akaamuru kuwa kona, kona ambayo iliweza kuzaa bao la Simba la kusawazisha kupitia kwa Fabrice Luamba Ngoma. Ukiangalia kwa umakini kabisa katika video ambazo tumeweza kuzichambua ni kwamba wakati mpira unapigwa, kipa wakati anaudaka alikuwa kwenye line. Kwa hiyo wakati anaudaka aliweza kusogea nao nje. Kwa hiyo mwamuzi wakati alikuwa sahihi kuamuru kuwa kona. Kwa hiyo ile kona mara baada ya kupigwa ikazaa goli. Kwa hiyo mwamuzi mshika kibendera line number 1 sambamba na mwamuzi wakati walikuwa sahihi katika kulihukumu hilo tukio ambalo liliweza kusababisha goli kwa upande wa Simba. Kwa hiyo hayo ndiyo baadhi ya matukio tata ambayo ukiangalia mwamuzi wakati alikuwa sahihi kwa asilimia zake. Kwa hiyo tunaona watu wengi wameweza kumpa maua yake mwamuzi kwa kuweza kuzitafsiri sheria hizi 17 za mpira wa miguu. Lakini katika mikwaju ya penati watu wengi wameweza kuichambua penati ya Meddie Kagere ambaye aliweza kuipiga. Ukiangalia mkwaju wa penati ambao aliweza kupiga, watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kuona ni penati ya kizembe ambayo Meddie Kagere aliweza kuipiga. Sasa taarifa ikufikie ni kwamba inavyosemekana wakati Kagere anakwenda kupiga ile penati, kwa sababu Ali Salim Tatoro alionekana kwenda ubavu mmoja, yani penati zote nne ambazo zilipigwa Ali Salim Totoro alienda ubavu mmoja ambao ulikuwa ni ubavu wake wa kushoto. Sasa wakati Kagere anakwenda kupiga aliamua kubadilisha upande na kuja upande wa kulia. Kwa hiyo lile lilimchanganya Meddie Kagere kwa sababu tayari walishamsoma Ali Salim kwamba anapiga penati ubavu mmoja. Kwa hiyo mara baada ya kuswitch kwenda ubavu wa kulia ukamchanganya Meddie Kagere na kushindwa kufanya maamuzi kwenye kichwa chake nini ambacho afanye. Kwa hiyo akajikuta anapiga penati ambayo ilikuwa si rahisi ama ilikuwa si rahisi kwake kuweza kuscore. Kwa hiyo hayo ndiyo baadhi Ya matukio tata ambayo ameweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Nenda eneo la comment kwa upande wako wewe, ni matukio gani ambayo unaweza kuyaongelea katika mchezo wa Simba dhidi ya Singida Fountain Gate? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.